Ujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi, bado tukiendelea kuangazia mizozo mikubwa duniani, vita kati ya Israel na Hamas, lakini kubwa kabisa ni juu ya kifo cha kiongozi mkubwa wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh ambaye amepoteza maisha baada ya kushambuliwa akiwa nchini Iran. Kundi la Wapalestina linaloongoza Gaza limeilaumu Israel kwa mauaji ya mkuu wake wa kisiasa. Kila mmoja alikuwa anahoji ya kwamba Hamas watazungumza kitu gani na watakuwa na mpango gani baada ya kifo cha Ismail Haniyeh. Kwa upande wa Ayatollah Khamenei amezungumza na kudai ya kwamba Iran inaweza kuishambulia Israel moja kwa moja baada ya kifo cha Ismail Haniyeh ambacho kimetokea akiwa nchini Iran. Lakini hii ni tafsiri ya taarifa iliyotolewa na kundi la Palestina la Hamas baada ya kuuawa mkuu wake wa kisiasa Ismail Haniyeh katika mji mkuu wa Iran, Tehran. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, wala msiwazanie kuwa waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni maiti, bali wao wako hai mbele ya Mola wao mlezi wakipata riziki. Harakati ya mapambano ya Kiislamu Hamas inawaomboleza watu wetu wakuu wa Palestina, taifa la Kiarabu na Kiislamu na watu wote walio huru duniani. Ndugu kiongozi shahidi mujahidi Ismail Haniyeh, mkuu wa harakati hiyo, aliuawa katika uvamizi wa kikatili ambao Wazayuni waliutekeleza katika makazi yake mjini Tehran baada ya kushiriki katika sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa Iran. Sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea, na ni mapambano, ushindi au kifo cha kishahidi. Mrengo wa kijeshi wa Hamas Qassam Brigade ulitaja mauaji ya Haniyeh kuwa ni tukio la hatari. Hii ni tafsiri ya kauli. Kwa maneno ya fahari na heshima ya hali ya juu, vikosi vya Izz al-Din al-Qassam vinawatangazia watu wetu wa Palestina wanaohangaika, mataifa yetu ya Kiarabu na Kiislamu na watu huru wa dunia kuuawa shahidi wa kiongozi Ismail Abdul Salam Haniyeh, kamanda wa harakati ya mapambano ya Kiislamu Hamas. Aliuawa shahidi kufuatia operesheni ya woga ya mauaji ya Wazayuni iliyolenga makazi yake mjini Tehran. Kujibu uhalifu huu wa Nazi, tunathibitisha mambo yafuatayo, kwamba kujibu hiki ambacho Israel wamekifanya, basi wanathibitisha mambo yafuatayo. Kwanza, kiongozi na mpiganaji Abu al-Abdi alipanda baada ya maisha yaliyojaa kujitolea mapambano na kujitolea katika safari yake yote. Aliambatana na hatua mbalimbali za maendeleo na mapambano ya vuguvugu hilo, huku akiacha michango na alama za wazi katika nukta tofauti. Alitoa mengi kwa kazia ya Palestina na akachukua nafasi kubwa katika kuimarisha upinzani, kuunganisha juhudi za taifa na kuelezea dira kuelekea Jerusalem. Maisha yake yaliishia kwenye kifo cha kishahidi wakati wa vita vitukufu vya mafuriko ya Al-Aqsa yaliyopiganiwa na watu wetu na watu huru wa taifa letu katika kulinda Al-Aqsa na matukufu. Pili, mauaji ya jinai ya kiongozi Ismail Haniyeh katikati mwa mji mkuu wa Iran ni tukio muhimu na la hatari ambalo linabadilisha vita kwa mwelekeo mpya na litakuwa na athari kubwa katika eneo zima. Adui alikosea kwa kupanua wigo wa uchokozi, kuua viongozi wa upinzani katika nyanja mbalimbali na kukiuka uhuru wa majimbo ya kikanda. Mhalifu Netanyahu ambaye amepofushwa na udanganyifu wa utukufu anaendesha chombo hicho kuelekea shimo na kuongeza kasi ya kuanguka kwake na kuondolewa kwa kudumu kutoka kwa ardhi ya Palestina. Tatu, uzembe huu wa Wazayuni lazima ukomeshwe na adui aliyekisiri lazima azuiliwe, huku mkono wake wa kuingilia kati uzuiliwe ili kuzuia uchokozi zaidi. Jinai zinazoendelea za adui katika nyanja mbalimbali zinatoa kengele kwa mataifa yote na watu wa eneo hilo na kulazimisha kila mtu kuunga mkono na kuunga mkono upinzani huko Palestina. Upinzani huu unatumika kama ulinzi wa mstari wa mbele kwa taifa zima, na ndiyo maana adui anajitahidi kuliponda Na kulitishia ili kuzingatia uchokozi mkubwa dhidi ya mataifa na watu wa eneo hilo. Nne, damu ya kiongozi wetu Ismail Haniyeh iliyochanganyika leo na damu ya watoto wa Gaza, wanawake, vijana na wazee, na damu ya watu wetu na wapiganaji wetu inasisitiza kwamba upinzani na viongozi wake ndiyo kiini cha vita pamoja na watu wao. Damu hii ya thamani haitamwagika bure, bali itaangazia njia ya ukombozi. Adui atalipa uvamizi wake kwa damu yake mwenyewe huko Gaza, Ukingo wa Magharibi na ndani ya mipaka yake, popote pale ambapo wapiganaji wetu watafika kwa mapenzi ya Mungu. Hii ni taarifa ambayo wameitoa Hamas baada ya kifo cha moja kati ya viongozi wakubwa ambaye alikuwa yupo nchini Iran, na tukio hilo limetokea baada tu ya uapisho wa rais mpya wa Iran Pezeshkian, lakini baada ya hapo alishambuliwa na kupelekea umauti wake. Na kama tulivyozungumza, Iran pia wametoa tamko ya kwamba lolote linaweza likatokea na uvamizi wa moja kwa moja ukafanyika.